Wakiwasilisha ripoti mbele ya kamati maalum ya Seneti iliyobuniwa kuchunguza maafa ya Shakahola, wawakilishi wadi wa kaunti ya Kilifi wanahofia kuwa labda msitu wa Shakahola ulitumika kuzika miili ya waathiriwa wa mauaji ya kikatili. Hili limeibuka kufuatia miili iliyofukuliwa wiki iliyopita kuonekana kana kwamba ilizikwa hivi majuzi.
We were also unable to know whether all bodies exhumed were followers of Mackenzie or maybe they died somewhere else and maybe the Shakahola forest was used as a dumping site.
Wawakilishi wadi wa kaunti ya Kilifi pia wanahofia kuwa bado kuna baadhi ya watu wanaoendeleza mahubiri mengine potovu katika kaunti hiyo.
Swala ya njaa, umaskini umekithiri, na unajua ule umaskini ndio pia ukiangalia kwa undani utapata ni sababu mojawapo ambayo inafanya hawa watu wetu kuweza kupatikana kirahisi sana.
Sasa wanaitaka serikali kuipa jamii ardhi hiyo ya Chakama ya ekari 50,000 huku wakipendekeza ujenzi wa makafani na eneo la makumbusho ya maafa ya Shakahola.
It clearly that we need a memorial park at Shakahola, not only for the display of the names or the victims, but also burial of the exhumed bodies that maybe we didn't find the owners or they were rejected by the community.
We want to come up with policies that can regulate churches in Kilifi or in Kenya, but for us it will just be in Kilifi.
Wakati huo huo, familia za waliopoteza wapendwa wao wanaitaka serikali iharakishe mchakato mzima wa kutambua miili iliyofukuliwa kwa ajili ya kuandaa mazishi. Sakina Rashid, Runinga ya K24.